Allahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kunifuatilia, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo na kulike na kuendelea kushare na kuendelea kunifuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo nakuwa navitoa hapo kila siku. Leo hii naenda kukufundisha baadhi ya vitu vizuri ambavyo kwa watu ambao mnakuwa mnaota ndoto chafu chafu, unakuwa unaota ndoto mbaya mbaya, unaota unalishwa vitu, unaota unakula vitu vibaya, unaota huko makaburini, unaota vitu vya kutishatisha, unakuwa unaota vitu havieleweki eleweki, au unakuwa unaota vitu ambavyo wewe mwenyewe vinashindwa kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo vinajitokeza katika ndani ya maisha yako. Basi leo naenda kukupa dawa, au kawa wewe ni mtu ambaye miguu inakusumbua, kawa ni mtu ambaye miguu inakusumbua, leo nakufundisha dawa kwa mtu anasumbuliwa na miguu. Miguu inaweza ikakusumbua kwa kuchezewa. Kama utasikia vitu vinakuchoma, utasikia miguu inawaka moto, utasikia miguu inauma, utasikia kama kuna vitu katika ndani ya miguu yako, au vitu vinatembea, au vitu vinakuniga kwenye kifua, au unasikia kwenye mabega, au unasikia hali kama hiyo. Leo naenda kukufundisha kitu kidogo cha kufanya, ni kunisikiliza kwa makini. Utaenda moja kwa moja, utatafuta mmea huu, unajua unaufahamu vizuri. Huu utaenda utafute unaojiotea wenyewe, unaitwa nyanya poli. Utaenda utafute nyanya poli lako namna hii, utachuma vimbegu vyake hivi. Ukishachuma inatakiwa vile vile viwe vidogo kama hivi. Basi ukishamaliza utachuma matunda yetu haya ambayo unafahamu tunaita ndulele haya. Basi ukishamaliza utachanganya pamoja namna hii, basi utatwanga twanga vizuri. Ukishamaliza kutwanga, basi itatakiwa uweze kuandaa maji yako ya moto, utatia katika sufuria, tafute maji yachemke, kisha kuwa vuguvugu, basi utaipua yale maji. Ukishatoa utachukua miguu yako sasa. Ile miguu yako utatia katika maji yako, utaanza juu kwenda chini, utaanza juu kwenda chini, ukisema ninajivua matatizo, ninajivua maradhi, ninajivua vitu vilivyokuwa kwenye mwili wangu, ninajivua kila kitu nilichokiluka kiweze kutoka katika mwili wangu, niweze kurudi katika hali yangu vizuri. Utafanya siku ya kwanza, unatafuta kitambaa cha laini, utakuwa unavuta, ukivuta, ukinyosha kutoka juu kwenda chini. Kipindi hicho ukiweka manuizi. Tunaelewana vizuri eh? Kipindi hicho ukiweka manuizi yako kama ninavyokueleza. Ukishaweka manuizi yako hayo, utaanza mguu wa kulia, utamaliza mguu wa kushoto, utafanya manuizi yako hayo, basi ukiomba vile unavyotaka. Ukishamaliza basi utakuwa swala lako umelitekeleza vizuri. Utarudia siku ya pili, fanya siku tatu. Kama vimo vitapotea na utawahi sikia vitu kama hivyo. Unanipata vizuri eh? Una tatizo hilo, fanya dozi ni hiyo hapo. Nimekupatia dawa original. Dawa hii pia inatumika katika mtu mwenye matatizo ya kifua kinabana, kifua kinakusumbua, kifua kikuu kinauma, choma majani yake haya, tumia kuwa unalamba asubuhi jioni, asubuhi jioni, lamba una kifua, kifua hicho kitapotea haraka sana. Tunaelewana vizuri eh? Unatumia na pia unatumia kusafisha mwili kama una mikosi, una nuksi, tumia kuogea majani yake haya, yanasafisha vizuri sana. Basi leo nimekupatia faida chache kupitia mmea huu. Una mambo mengi sana. Hata kama umeumwa na nyoka, chukua majani yake haya, ponda ponda, weka katika sehemu kuna sumu, hiyo sumu inaenda kutoka haraka kupitia mmea huu. Umenielewa vizuri ndugu yangu? Endelea kunifuatilia, na kama utakuwa na mikosi, ndoto zako haziko sawasawa, tafuta marashi haya. Marashi haya unayaona vizuri eh? Haya marashi utakuwa na mix kidogo unatumia kuoga. Kama uko mbali, tafuta marashi haya, changanya na chumvi ya mawe chafu, au changanya na dawa inaitwa mwita, Au changanya na dawa inaitwa mpapatiko au na dawa inaitwa mripu au lunduta, weka pamoja au rubijo, tumia kujisafishia katika ndani ya mwili wako. Tunaelewana vizuri? Pia haya unatumia kufungua njia zako kwa kutumia kujipaka au kuogea. Tunaelewana eh? Haya yanafanya kazi ya namna hiyo. Sasa niendelea kunifuatilia katika vipindi vingine. Namba zangu hizi hapo. Unaweza ukanipigia moja kwa moja hapo. Hiyo ni Safaricom. Sawa sawa eh? Hiyo ni Safaricom. Unaweza ukanipata kwa namba nyingine ya kuandika +255745382890. Tumeelewana vizuri eh? Ukiwa na swali piga simu niulize.